Wako umeelezea wokovu wote. Haleluya. Lakini it took practice, training. Training. Sema kidogo kidogo. Training. Kwa hiyo una mambo ya rohoni unatakiwa ku practice. Practice kufanya mara kwa mara. Sasa kwa dakika chache ambazo tumebakiza hapa kama nusu saa hivi, nataka tuongee kidogo juu ya kufunga. Funga ni mojawapo ya practice. Sababu kesho tunaanza kufunga, inabidi uelewe how do we do it. Kufunga ni mojawapo ya practice, ni mojawapo ya gumnazo. Unajua gumnazo kwa sababu ukitaja tu kufunga mwili wenyewe unakuambia mwanangu kesho sili. Bwana asifiwe. Na watu wengine pia wamefundishwa kufunga vibaya. Unajua wakati unajifunza kweli, kuna maneno unaweza ukayasema ambayo kiukweli yanafanya mtu aone kufunga sio muhimu. Kwa mfano unasema, unajua hata ukifunga siku 40 haumshawishi Mungu. Sawa, kwani kuomba unamshawishi Mungu? Kusoma Biblia unamshawishi Mungu? Kwa ibada unamshawishi Mungu? Lakini ile neno linaweza likafanya watu waone kuomba kumbe haina maana, sababu haina maelezo mbele yake. Kufunga haina maana. Lakini inayo. Bwana asifiwe. Kwa unaanza kuona kufunga kama vile kumbe haimshawishi Mungu. Okay, kwani yale mengine yanamshawishi? Tumeelewana eh? Kwa ni mojawapo ya practice ambayo iko wazi kuanzia maandiko ya Agano la Kale kwenye vitabu vya Musa na manabii na Zaburi, lakini pia inaonekana vizuri sana kwenye huduma ya Yesu. Huduma ya Yesu. Musa alifunga siku 40, Yesu alifunga siku 40, Elia alifunga siku 40. The only difference, hii mifungo yao haikuwa planned. Kwa sio kama huduma God's Global Family Gathering wamekubali kufunga, wameanza kesho wanaanza kufunga, alafu ndo akasema tunapiga siku 40 tuli na kunywa, no drink no water. Kila unayemsoma unagundua hakuwa peke yake, walikuwa wanahudumiwa na malaika. Kwa it was a very supernatural activity. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hakuna aliyepanga nitafunga siku 40. Kapanda mlimani siku 40, hakukuwa hata na, kwanza hakuwa anaweza kuhisi. Yesu mwenyewe alihusu siku gani? After 40 days. Musa baada ya siku 40. Lakini Musa alikuwa na malaika. Yesu alikuwa anahudumiwa na malaika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kufunga ni practice mojawapo ya taua. Ni kitu kizuri cha kufanya. Ni kitu kizuri cha kufanya. Kwa kufunga ni kujizoeza kupata utaua, au utaua ni kufunga. Kila mwanafunzi wa Yesu anatakiwa aone kufunga kama, kwa sababu wewe si mwanafunzi wa Yesu, aone kama kufunga ni part and parcel ya huduma yako. Una huduma ya kufunga, unatakiwa ujue kufunga, kwa sababu jambo la muhimu kiroho. Kama ni mwanafunzi wa Yesu. Kusoma kwenye Matendo ya Mitume, Mathayo 4. Tunaona Yesu pale akifunga. Tunaona Mathayo 4. Kama unaandika, andika Mathayo 4. Haleluya. Mathayo 4. Wiki mbili zilizopita nimeulizwa maswali mengi sana juu ya Mathayo 4. Kisha Yesu, mstari wa kwanza. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Ukisoma Mathayo peke yake unaweza ukafikiri Roho alimpeleka mlimani ili akajaribiwe. Kwa Roho alisema mimi nataka ujaribiwe, twende mlimani. Sasa Roho si ndio Roho wa Mungu, si ndio? Na Mungu ampeleke mtu majaribuni, si ndio? Ukibaki na Mathayo peke yake unaona kama hivyo iko hivyo. Ukienda Marko unagundua ya kwamba Roho alimpeleka ili akaombe. Jaribu ni kitu kilichompata, lakini Roho ndiye aliyekuwa amempeleka kuomba. Kwa maongozi ya Roho ni kwenye kuomba, na Roho anakuongoza kuomba. Kati ya matokeo ya kuomba ni kushinda majaribu. Bwana asifiwe. Ndio maana unapoomba unatengenezewa mlango wa kutoka, sio mlango. Bwana asifiwe. Ndio maana Yesu wakati anaomba anawaambia ombeni ili msiingie majaribuni, ili msije mkajaribiwa. Aliwaambia kwenye bustani ya Getsemane, Mathayo 26 Lakini pia kwenye sala ya Bwana, nataka sala ya Bwana kwenye Mathayo 6. Bwana asifiwe. Umeelewa eh? Kwa nitaandika article ndefu alafu nitaweka kwenye group. Kwa ni maongozi ya Roho ni kwenda kuomba. Aliongozwa na Roho nyikani. Lengo la Roho kumuongoza ni kwenda kuomba, sio akajaribiwe. Actually, ukichambua vizuri majaribu ya Yesu unagundua majaribu haya hayakutokea nyikani. Ile ilikuwa ni summary ya mitume kuonyesha mambo ambayo atapitia kwenye huduma yake, kwa sababu huwezi kujaribiwa nje na watu. Haleluya. Okay, kwani shetani anatokaje? Anakaa wapi? Swali rahisi tu. Yule roho wa uasi anakaa ndani ya wana wa uasi, si ndio? Halo. Kwa majaribu yote aliyopata Yesu hakuyapata mlimani, hakuyapata kwenye nyika, aliyopata wapi? Uraiani. Bwana asifiwe. Kwa kushinda majaribu inaonekana kwenye huduma ya Yesu ya kila siku. The devil cannot come and tempt you like a snake. Hiyo filamu itabidi tusahau kidogo. Alipomwambia Petro, rudi nyuma yangu shetani, huyawasi yaliyo wa Mungu. Kuna physical being anaitwa shetani pale. Aliyekuwepo pale ni Yesu na Petro. Akasema huyawazi yaliyo ya Mungu. Maana yake operation ya Satan pale ni against mawazo yanayopingana na mawazo ya Mungu au kusudi la Mungu. Hiyo tunaona shetani akitenda kazi. Bwana asifiwe. Wangapi wanajaribiwa mpaka leo huku duniani? Nyie mnajaribiwaga? Okay. Mnakutanaga na shetani mtaani anawajaribu. Na mnashinda majaribu. Mnashindaje? Kusubmit kwenye nini? Ni kweli ya neno la Mungu, si ndio? Haleluya. Tunaelewana mpaka hapo? Kwa shetani haja sana. Ukisoma vibaya majaribu ya Yesu, unaweza kuona Yesu alikuwa special kwenye majaribu yake. Mfano wa nyoka. Kwa anasema wangapi majaribu ya Yesu yalikuwa tofauti? Nyoka. No. Soma kuanzia hiyo Mathayo 4, soma mbele utagundua waliomjaribu. Unajua nyoka ni nani? Nyoka ni watu. From Genesis, maana ya nyoka pale ndio maana inaitwa wana wa nyoka. Nyoka wa majoka. Talking about generation of unbelievers. Mafarisayo, Masadukayo, waandishi ndio waliokuwa wanamjaribu Yesu. Halo. Kwa ile figa ya nyoka una replace na nini? Wasioamini. The devil does not work on air. He works through unbelievers. Anafanya kazi kwa wale wasioamini ndani yao. Anafanya nini kiaje? Anapingana mawazo ya Mungu. Ndio maana Yesu alimwambia sehemu zote imeandikwa, imeandikwa. Lengo la adui siku zote ni kutwist the truth. Either kutwist, kuadd, kuremove, kureduce. Anapindisha, anapunguza, anaongeza juu ya ile kweli. Bwana asifiwe. Hiyo tumejifunza kwenye majaribu kwa undani zaidi. Kwa hiyo unaweza kuangalia uchambuzi wa kitabu cha Mwanzo, nafikiri sehemu ya 5 na 6. Kwa aliongozwa na Roho nyikani. Tumeshajua lengo ni kufunga. Anasema hapa mwishoni, mchana na usiku, na mwisho akaona njaa. Mwisho akaona nini? Njaa. Ina maana kwenye kufunga alikuwa hafanyi nini? Hali. Kwa primary purpose ya kufunga nani? Njia moja wapo ya kufunga, unapofunga unafanya nini? Unakuwa ufanye nini? Hauli. Bwana asifiwe. Amesema alikuwa hali usiku na mchana. Alikuwa anafunga usiku na mchana. Choni akaona njaa. It means alikuwa hali. Neno kufunga pale lina maana hii. Imeandikwa ni neno la Kigiriki nesteuo, ambaye maana yake ni to abstain. To abstain, abstain ni kuacha, eh? Abstain as a religious exercise from food and drink, either entirely in the fast lasted but a single day or customary and choose nourishment if continued several days. Ngoja nitafsiri alivyosema huyu mtu, huyu Mgiriki. Amesema hivi, ni kuacha. Ameandika neno religious exercises. Umeona kuna replacement. Waone ni, sisi tuna neno religious exercise tunasema kwa ajili ya mambo ya roho, si ndio eh? Okay. Unajua mtu anaweza akaacha kula ili apunguze mwili. Is that a fasting? Eh? Sio nesteuo hiyo.
Anasema ana abstain from food and drink, either aache kabisa kama ni ya siku moja, anaacha kula na kunywa, au from customary and choice nourishment, au kuacha kula baadhi ya vitu kama ni ya muda mwingi. Umeona alivyoiweka eh? Kwa anasema mtu anapofunga siku moja anaweza akaacha kula na kunywa kabisa, ila inapokuwa ya muda mrefu anaacha kula vitu vyote, anachagua kuacha baadhi ya vitu. Ina maana anaweza akawa anakunywa maji na kunywa uji mfano. Kwenye kitabu cha Kufunga Lolote nimeweka maelezo vizuri. Kama ni ya muda mrefu, kwa anaacha kula heavy meal. Ina maana hata akifungua jioni hapakii, anakula kidogo ili kesho aendelee kufunga. Sio unapiga jioni kama unataka kuchana utumbo. Wewe ambia nijazie mwanangu, nimefunga leo asubuhi, mchana sijala pia, nijazie. No. Sababu lengo lako ni kufocus kwenye kitu kingine. Haleluya. Tuelewana hapo? Kwa basic ya neno nesto ni nestis, ambayo ni not having eaten, kutokula. Kwa hata kunywa hapa aliyetafsiri ameongezea kunywa, lakini basic ya fast ni not eating. Chakula ndio meja. Ndio maana mtu anaweza akafunga kula na akawa anakunywa. Kwenye kitabu nimeeleza vizuri aina za mifungo. Kuna mifungo ambayo kula vyakula fulani au kufanya vitu ambavyo ni starehe kwako. Unajua kuna watu wengine wako addicted mpaka na Facebook. Kumwambia asingie Facebook siku 5 ni fast. Kumwambia aje tu kuingia Facebook siku 5. Ay, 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 ay. Anashika simu hapa anafikiria kwanza data yani. Asubuhi ukiamka unawaza Facebook. Wewe ma Facebook yani. Facebook yangu iko wapi? Kwa fasting ni kuacha kula. Hiyo ndio basic yake, kuacha kula. Ndio maana neno nestis. Nestis ambayo ni kinyume cha neno estio. Estio ni to eat, to consume. Kwa nestis ni ku negate, not to eat, ni kutokula. Abstinence from food, kuacha kula. Kuacha kula. Bwana asifiwe. Tumeelewana mpaka hapo eh? Kwa hiyo ilikuwa ni practice of the church kwa sehemu nyingi tu. Kwa hiyo tumesoma Mathayo 4, kwenye Luka 4 pia tunaona Yesu akifunga, na kwenye huduma yake sehemu kubwa Yesu alikuwa anafunga. Ngoja kuonyesha baadhi ya sehemu. Tuangalie kwenye Mathayo, twende Mathayo 6. Mathayo 6 kuna mtiririko fulani Yesu amefanya pale wakati anafundisha ile wanaitaga the Sermon on the Mount. Kwa hiyo Mathayo 5 tuangalie baadhi ya vitu ambavyo alivizungumzia. Ni mahubiri marefu kidogo. Yesu alipokuwa anahubiri, kati ya mambo ambayo alisisitiza, alizungumza mambo mengi, lakini nataka tuone namna ambavyo alizungumza juu ya kufunga. Sema kufunga, hasa akihusisha na maombi. Mathayo 6:1-4. Mathayo 6, sorry, sio Mathayo 5. Mathayo 6:1-4, Yesu alikuwa amezungumzia sadaka. Mathayo 6:1-4. Angalia, msifanye wema machoni pa watu kusudi mtazamwe na watu. Actually Yesu alikuwa anazungumza kutokutoa, alikuwa anazungumza lengo la kutoa, si ndio eh? Tunasema msifanye wema machoni pa watu kusudi, sema kusudi. Maana yake nia yako isiwe kutazamwa na watu. Akaenda pale 5, akasema tena msalipo msio kama wanafiki. Kwa hiyo kusali hakuwa anaipinga, alikuwa anaonyesha kutokusali ili kutazamwa na watu, au kuondoa lengo la watu wengi ambao wanasali kwa lengo la kujionyesha. Kwa hiyo alikuwa ana purify the heart of prayer, lengo la maombi. Bwana asifiwe. Hiyo 5 hiyo. 7 akasema nanyi mkiwa katika kusali, na hapa anasema sala pia, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Hapa watu wengine pia wamechukuaga wakapata tabu kweli, wakimaanisha Yesu alikuwa anamaanisha ya kwamba usiombe kwa sauti.
No, kupayuka pale sio kusahau. Ngoja tusome hapo. Ni mstari wa ngapi? Mstari wa 7. Mstari wa 7. So, ye when you pray use not vain repetition. Hiyo ndio kupayuka payuka. Vain repetition. Vain repetition ni neno moja la Kigiriki batologeo. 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 Hiyo batologeo ni to stammer au to repeat the same thing over and over, to use many idle words. Sema idle word. To babble, to prate. Maana yake ni anaongea na mtu ambaye anaongea vitu vile vile visivyo na maana. Vain, sema vain. Vain repetition. To repeat the same meaningless things, words. Kusema mambo ambayo hayana maana. Ndo wengine ndo ametoa neno kupayuka payuka. Ni kuongea actually, unajua kuongea usichokielewa, usichokijua. Kwa kama unaomba usichokijua ndo kupayuka. Lakini mwamini haruhusiwi kuomba asichokijua. Anatakiwa kujua kwa nini anaomba hivyo. Si ndio maana unafundisha maombi? Bwana asifiwe. Kwa hiyo repetition is not a problem. Vain repetition is a problem. Kwa hiyo kurudia, tumeweka Kiswahili chake, kurudia sio vibaya, kurudia mambo yasiyo na maana. Wangapi ambao kurudia mambo yasiyo na maana? Naomba. Unajaribu kujaza maombi yawe marefu. Baba, ninakuja mbele zako. Kwanza hapo ulikuwa wapi? Nimekuja mbele zako, ninajileta mbele za uwepo wako na mbele za malaika wako. Ninakuja sasa. Oh Baba, mimi ni mwenye dhambi. Waanza kumwelezea story yani. Umeenda kuomba eh? Mimi ni mdudu tu. Mimi sio mtu, ni mdudu tu. Mimi ni nani hata Baba kuja mbele zako? Hapo unaomba eh? Mimi ni nani hata Baba nije mbele zako? Ninakuja mbele zako kwa sababu wewe ni mkuu sana. Wewe ni Yehova Yire. Wewe ni Yehova Rafa. Wewe ni Ebeneza wangu. Wewe ni Elishadai. Wewe ni Sabaoti. Unatafuta yale majina yote. Wewe ni Yehova Sabaoti. Yehova Elroi. El Gibo. Wewe ni El Gibo. Wewe ni Adonai Shama. Wewe unajaribu kujaza maombi. Unajaza vitu. Unaona kama muda umeomba kidogo, unatafuta mambo mengine ya kuongezea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unatafuta mambo ya kuongezea. Sio kwamba it makes sense. Alafu unajua kwamba watu wengi wanaweza kuomba mbele ya watu maombi marefu kuliko wakiwa wenyewe. Umeitwa kushukuru kwa ajili ya chakula. Nitaomba kwa ajili ya wale waliolima. Baba wabariki. Wabariki, wabariki na wale waliouza shamba na wale walionunua. Nyie hamjawahi kutana nao. Vain repetition. Niwahi kusikia mwingine anaomba, anakoti mistari, lakini mstari huu unapingana na huu, anaunganisha. Bwana asifiwe. Ndio maana ukifundishwa kuomba vizuri huwezi kufanya vain repetition. Huwezi kupayuka. Kwa unapayuka because you don't know how to pray. Bwana asifiwe. Kwa msipayuke payuke, sema msipayuke payuke. Alafu lengo lingine la kupayuka ni nini? Wanadhani, umeona eh? Wanadhani watasikiwa kwa sababu ya maneno mengi. Kwa hiyo motivation yao ya kuomba ni kusikiwa. Okay, mwamini haombi ili asikiwe. Mwamini anaomba akiji, tunajua tunazo haja tulizoomba. Ndio maana anaomba. Bwana asifiwe. Mwamini haombi pia agonga mlango wa mbinguni. Baba, oh, embu amka. Yaani hiyo inabidi utumie maneno mengi kumshawishi, maana imagination yako wakati unaomba ni Mungu amekaa kwenye kiti cha enzi, a rocking chair. Kiti ambacho kimekaa kama kile cha wazee majumbani vinakaa hivi. Kwa hiyo wewe uko kale kachini, kiumbe kadogo kuko kule chini kama kasiafu. Baba yuko kwenye kiti cha enzi pale anasukuma hivi. Kwa hiyo anasema Baba kumbuka rehema. Anasema, nakumbuka kidogo hapa. Hebu endelea kidogo. Baba, unajua mimi ni mdudu tu na wewe ni Mungu mwenye uwezo mwingi. Wewe unashawishi. Kwa hiyo kila ukitazama hujatimia unaongeza maneno, au sio? Unafanya bata logeo. Kwa hiyo unaona, kwa sababu wasioamini wengi wanajua kuomba ni kumpush Mungu afanye jambo.
Na wengi bado wanaamini hivyo. Ukisikia wanaomba ni kama vile wanamwambia Mungu do something. Oh, ngoja nikuulize swali. Okay. Mungu anakaa wapi? Ulipoamini Mungu alifanya makao ndani yako, si ndio? Ndio maana hekalu la Mungu ambalo ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Umeona hiyo? Okay. Kwa mahali pa juu palipoinuka ambapo Mungu anaketi ni wapi sasa? Ndani yako. Bwana asifiwe. Okay. Kwa kama ni ndani yako, nguvu za Mungu zinakaa wapi? Okay. Kwa hiyo unapoomba unamwambia Mungu, Mungu, au unafanyeje? Unajua kuomba ni wewe kutenda pamoja na Mungu, sio wewe kumshawishi Mungu. Tunaposema kuomba ni kuachilia nguvu za Mungu. Hizo nguvu zinakaa wapi? Mahali fulani ambapo Mungu ameketi kona fulani hivi, anasema hiyo mentality tu inabidi ufanye nini? Batalogeo. Inabidi ushawishi, uwe na maneno mengi, kwa sababu unajua Mungu yuko mbali na yeye, unaamini pia kwamba Mungu ni mgumu. Jamaa fulani alifika rahisi. Kwa ndio maana mwamini anayejua kwamba kuomba ni kuachilia nguvu za Mungu, ni mimi ndio nayeleta matokeo ninapoomba, kwa sababu Mungu anakaa ndani yangu. Kitu cha enzi cha Mungu ni ndani yangu. When I speak, I'm releasing power. Ninajua nisipoomba kuna mambo yatatokea, na siwezi kumlaumu Mungu. Huwezi kusikia mwamini akisema kuna maombi yasiyojibiwa, kwa sababu ukisikia mtu anafundisha Mungu hatajibu hayo maombi, kwa lugha rahisi anawaza ya kuwa Mungu amekaa sehemu anapokea listi, ana kitabu pale, anasema Apostle, sijaona maombi yako hapa, hebu ongeza kidogo. Kwa maombi yangu yana effect change, kwa sababu Mungu anakaa ndani yangu. Basi atukuzwe yeye awezaye kutenda mambo makuu mno zaidi ya yale tuyawaza au tuomba, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi katika mbingu ya 17. Haleluya! Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa hiyo when I move, God's power move. When I sleep, God's power sleep. When I pray, God's power works. Mungu ni mstaarabu kiasi kwamba hafanyi jambo lolote duniani mpaka mwanadamu amelifanya. Charles Spurgeon anasema God will not do anything except a man pray. Kwa sababu a man praying is God at work. Mtu anapoomba ni Mungu yuko kazini. Ndio maana kuta mtu analalamika, jamani nimeomba sana Mungu hajanijibu. Huyo hajawahi kuomba kwa namna tunavyojua jua kuomba. Mtu ambaye anasema mimi Mungu nimemwomba mtoto hujanipa, anamlaumu Mungu. Kwanza alikuwa haombi sawa sawa. Pili, huwezi kujaji yeye kutopokea au kupokea hapo. Unajaji nini? Bwana asifiwe. Kwa sababu maombi kwa mwamini, anapoomba ndio anapokea, kwa sababu yeye anaachilia nguvu. And that power makes tremendous, that praying make tremendous power available, ambayo that power works kulingana na kile alichokuwa anakiombea. Mungu anakuja maombi yetu, ndio maana Mungu hajibu maombi leo. Sorry, ngoja tuseme vizuri kama umesikia vibaya. Mungu kujibu maombi yetu ni kutupa uzima wa milele ndani yetu. Haleluya. Huu ndio ujasiri tulio nao, kwa sababu tunao uzima wa milele. Yohana anasema kwa sababu tunao uzima wa milele, tukiomba kitu, tunaomba kitu sawa sawa na mapenzi yake. Mapenzi yake ni kwa sababu Roho yuko ndani yake, tunao hakika tuko ndani yake. When we pray, tunaomba sawa sawa na mapenzi yake. Sawa sawa na nini? Yeye kukaa ndani yetu. Kwa tunapoomba kutokea ndani, tunaachilia nguvu. Bwana asifiwe. Ndio maana ukikuta una mtu ana passion ya kuomba, mwamini. Hawi na passion, anatetemeka ili Mungu aguse. Anaomba, anapiga kelele, sio ili Mungu ashawishike. Anaomba kwa sababu anajua anaachilia nguvu. Asiyeamini akiomba akatetemeka ni kwa sababu anamwambia Baba ona, Baba ona, nimetoka jasho. Alafu anatoka na if you sweat in prayer, you won't sweat in life. That's wrong. Kwa Yeye alipokuwa anaomba, motivation yake ni nitoke tu jasho. Nikitoka jasho kwenye maombi, oh haleluya, sitakuwa jasho kwenye interview ile. Alafu unaenda unaongea, unasikia inatitirika. Anasema du. Kutoka anasema Mungu mbona hukujibu sasa? Ndio maana ngoja nisikilize. Ndio maana mwamini anayefahamu essence of prayer akiomba mambo hayajabadilika, unajua afanyeje? Halalamiki, anaingia tena kwenye kuomba. Anaendelea kwa sababu maelekezo ya maombi ni pray always, omba wakati wote. Haleluya. Haleluya. Tunaelewana mpaka? Kwa ndio maana anasema hivi, anasema watadhani watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Anasema nyinyi msifanane na hao. Sema msifanane na hao. Okay. Kwa hiyo mwamini anaweza akawa na maneno mengi kwenye maombi? Yes, anaweza akawa na maneno mengi. Okay, anafikiri akiomba sana ndo Mungu atasikia? No. Unaona mentality? Kwa Yesu hajaondoa culture ya uombaji, ile goalness, ile exercise. No, ameeleza the way we do. Unajua kwenye maandiko kuna culture nyingi ambazo waamini wamechukua lakini hawajachukua motivation au motive ya culture yao. Kwa hiyo anasema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Unajua anazungumzia Wayahudi eh? Hello. Kwamba waamini wakusanyika kama desturi ya wengine. Amechukua desturi ya kukusanyika ila hajachukua sababu ya kukusanyika. Sababu wengine wanakusanyika kwa sababu mbalimbali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa kila mtu, waamini wana sababu zao za kukusanyika. Tunakusanyika ili tujengwe na kuwajenga wengine pamoja na kuhudumiana. Wengine hawana hiyo. Anaenda kanisani ili asikie Mungu anasema nini kwa ajili ya biashara yake. Kwa ukitoka hajatolewa unabii, anaondoka amenuna. Apostle, unatoaga unabii, inbox hizo zinakujaga hivi. Unatoaga unabii. Da, mami mganga wa kienyeji aisee. Kwamba unanitafuta kama mtumishi wa Mungu, cha kwanza unauliza kama anatoaga unabii. Alafu unabii gani sasa? Tajie namba yangu ya simu. Bwana asifiwe. Kwa Yesu ameelezea kuomba, ameelezea sadaka na ya kutoa, akaenda 4, 5, akaelezea kuomba mpaka 16, 18 ndo akaelezea kufunga. Tucheck kufunga hapo 18. 18 anasema hivi. 16, 16, sio 18, 16 hadi 18. Kufunga. Tena mfungapo, sema tena mfungapo. Neno tena mfungapo ni lugha ya kuonyesha kwamba ana expect wao wafunge. Kuna tofauti ya Kiingereza sema if you fast na when you fast. Ukisema if maana yake you don't expect, ila ikitokea, ila when maana yake you expect. Lakini unawapa direction wafanye nini? Tena mfungapo, msiwe kama wanafiki. Wanafiki wanafanyeje? Wenye uso wa kukunjana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Ami nawaambia wamekwisha kupata thawabu yao. Wewe twende kwanza kidogo na hapo kwa mstari wa 17. Anasema usiwe kama wanafiki wanajiumbua nyuso zao. Yaani mtu akiwa amefunga anajitega kama vile anataka kusema nimefunga. Sikio kazini, mimi hizo kazi siwezi kufanya kwa sababu nimefunga. Nyumbani mama akiwa tena jikoni hawezi kupika. Dada siku hiyo, mama niko kwenye mfungo, endeleeni kupika, mimi sitaweza. Na kuoga haogi. Unajua Yesu alidismantle concept ya wazee wa Agano la Kale juu ya mfungo. Maana alikuwa akifunga wanavaa na magunia. Kivaa gunia si unajua tu umefunga. Alafu akivaa magunia anapita mtaa. Anasema da, kumbe JFG amefunga. Maana naona kila mtu amevaa gunia. Kwa hiyo Yesu anasema no, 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 no. We are not doing like that. Anasema ukifunga be normal. Be what? Uwe kawaida. Kama umesuka nywele zako, paka mafuta, vaa vizuri, pendeza. Bwana asifiwe. Kwa sababu lengo ilikuwa sio kupauka. Lengo la kufunga sio utafute upausho.
Bwana asifiwe. Lengo ni kwamba baba yako wa sirini atakujaza. Anakujaza vipi? Tutaangalia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wanafiki wanataka ku show off. Lengo la kufunga sio ku show off. Sasa hii haina maana kwamba mtu akikukaribisha chakula unashindwa kumwambia ukweli. Haina maana. Sasa mnafiki anajiposition na aguswe aseme. Lakini mtu anayesali anayefunga kwa sababu ya mambo ya kiroho, yeye ikitokea mtu amemuuliza, you become open, maana watu wanasali pia hapa. Karibu tu, sababu Inakuwa kama vile mateso tena. Bwana asifiwe. Mtu akikwambia karibu tule wakati umefunga, unasemaje? Nimefunga. Hapo sio unajionyesha. Inakata maneno, lakini naanza kutumia vocabulary, niko mlimani. Sasa mtu anakushangaa kwanza, uko mlimani wakati uko hapa. Unamaanisha nini? Unatengeneza story unnecessary. Nani amewafundishaga watu kusema niko mlimani? Eti kwa sababu ukisema hutapata thawabu. No, nia yako inaamua kwamba lengo lako la kusema ni nini. So you can say with the right motive. Bwana asifiwe. Useme niko mlimani, sema nimefunga. Hallelujah. Bwana asifiwe. Useme nini? Useme niko mlimani. I fasted. No. Alafu naendelea na mambo yako tu kawaida. No show off. No, usipauke sasa dada yangu. Na lip shine haipandi tena. Kwa hiyo ukitokea watu wanaona mipasuo hapo. Hallelujah. Unless kama una mipasuko ya kawaida, kama kuna sababu ya kuwa na mipasuko. Tumeelewana eh? Yeah. Kwa hiyo wanafanya hivyo, bali ufungako jipake mafuta kichwani, unawe uso, maana yake be in normal routine. Kupaka mafuta sio kawaida. Si ndio eh? Kuvaa vizuri si kitu cha kawaida. Sio kwa sababu unafunga na siku 30 kufunga ndio siku hiyo ndio ufui tena nguo. Have your normal routine but add spiritual exercise. Bwana asifiwe. Yesu hakuwa anamaanisha kwamba ukifunga usimwambie mtu. No, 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 no. Bwana asifiwe. Kwa fasting ni mojawapo ya discipline ya disciples. Sasa wengine wanaweza wakaenda mbali zaidi wakaacha luxuries. Wengine wataacha simu, wataacha mitandao, wataacha movie. Nisikia mtu mmoja akielezea sehemu akasema wengine hata wataacha ngono kwa wale ambao wako kwenye ndoa. Maana nyie ambao mjaoa hamna au hamtaki kuambia muache, maana hamna wa kufanya naye. Au mnao? Hamna wa kufanya naye. Sisi ndo tunaweza tukaambiwa jamani, na hii acheni. Lengo lake ni kusubmit huo muda wako, hiyo nafasi yako kwa ajili ya mambo ya roho. Sio kuacha kwa sababu ya kujisikii kula. Ni kuongeza submission au kuongeza muda wa mambo ya roho. Haleluya. Haleluya. Tuko mpaka hapo eh? Yeah, nafikiri nataka nimalize hapa. Kwa mtu anayeomba tutaona akiongeza muda wake wa anayefunga tutaona akiongeza muda wake wa kuomba, ataongeza muda wake wa kusoma neno, ataongeza muda wake wa kufanya mambo ya injili, kunena kwa lugha, kushuhudia wengine. Unajua kwa mfano watu kama Waislamu wanafunga hata na maduka kabisa. Mimi kuona watu wafunga Ramadhani eh? Wafunga kabisa hata even maduka na hamna na sherehe hazifanyi. Ukitaka kuoa huoi. Bwana asifiwe. Kwa maombi mfungo unaweza ukafanywa na mtu mmoja au ukafanywa na makusanyiko, congregation, au mchungaji na wanafunzi wake. Messi wiki iliyopita na wanafunzi wake walikuwa kwenye mfungo Jumanne, wakafunga kabisa. Kwa hiyo it can be individual, ya kikundi cha watu au corporate. Unajua ukisoma kwenye maandiko ya Agano la Kale utakuta sehemu walifanya nchi yote wakafunga. Ninawi ilikuwaje? The whole nation kuanzia mfalme mpaka mifugo. Sisi tunafungisha mifugo iliweje jamani? Au jamaa alikuwa anaonyesha commitment ya hali ya juu mpaka ng'ombe. Ng'ombe msiwape majani kwa siku 3 kwa mo na watu, mo ya ng'ombe na mo ya watu. Bwana asifiwe. Yeah. Esther aliongoza mfungo wa Yahudi wote.
Sawa eh? So it can be corporate au individual. Sasa kwa mfano kanisa lote unajua linafunga, utamficha nani sasa? Kwa kesho tukikutana najua wote mmefunga. Utamficha nani? Huwezi kumficha. Kwa hiyo inaweza ikawa individual, ikaweza ikawa corporate. Lakini mfungo sio mfungo mpaka unatumia huo muda wako kufanya mambo yanayojenga roho yako na waamini wengine. Utastadi neno, utatumia kuomba. Kama kuna vitu ulitakiwa uvifanye, kuna clip nyingi umeambiwa usikilize, utatumia muda zaidi kusikiliza. Muda wako ule wa kula kwenye lunch hour, ile lisali moja kazini, utatumia kuomba au utatumia kujifunza au utatumia kusoma notes ambazo umepewa na wachungaji wako. You keep yourself